Ajili yetu. Alitemewa mate, alitukanwa Yesu, hayo yote ni kwa ajili yetu. Kofia ya miiba kichwani pake, mijeledi alipigwa, hayo yote ni kwa ajili yetu. Mikuki ubavuni, misumari.
Kaimila wimile. Baba Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru, ni saa nzuri tena tutakwenda kula na kunywa mezani pako Yesu. Roho Mtakatifu katuhudumie, tuko hapa watoto wako tayari kusikiliza neno lako. Mungu, unasema nini kwa ajili yetu? Mtumwa wako namleta kwako Bwana, mtumie kwa utukufu wako kama ulivyokusudia na kupanga siku hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu. Tukae kwa utulivu. Halafu huko nje naona kuna vijana wakubwa, watoto wakubwa wakubwa kabisa wamekaa nje huko. Jamani, kuna wale ambao wana sababu labda watoto nini, lakini vingine vivulana vikubwa kabisa viko huko nje vimekaa na wanafanya uharibifu huko. Hebu naomba wote waingie ndani. Yaani wengine wakubwa kabisa unakuta wako huko wanapanda kwenye bajaji za watu. Mashemasi, muwe makini. Karibu.
Haleluya. Kila mwenye pumzi ya Mungu aseme amen. Kila mwenye pumzi ya Mungu aseme amen. Na wasalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii. Kwanza nimshukuru Mama Askofu pamoja na askofu ambao tangu tumeingia mahali hapa tumekuwa vizuri, tumejisikia vizuri, na katika maeneo haya tangu tumefika tumekuwa na amani kabisa. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki Mama Askofu pamoja na baba. Mungu awabariki kanisa lote kwa ujumla, wazee wa kanisa pamoja na mashemasi na kanisa lote. Kwa kweli tunajisikia vizuri. Tangu tumeingia hapa tuna amani ya kutosha, tuna uzima. Mungu ametulinda, tumeenda huko na huko, ametulinda na ajali. Tumemuona Mungu kwa kweli. Mungu awabariki sana. Basi wakati huu naomba tutaimba wimbo huo ambao mtumishi wa Mungu atakuwa anaendelea moja kwa moja na maneno ya Mungu.
Ingekuwa ni wewe, oh, Mali na watoto wakateketea.
Suti uje usimame jukwaani au madhabahuni. Watu wa Kenya mnawafahamu nyie, mko jirani nao sana na mnaenda sana. Kuhubiri bila suti hawezi kukuelewa. Na mimi nikawa nafanya hivyo. Hatimaye Mungu akanitokea akaniambia, fanya hivyo wanavyokuambia wanadamu, na mimi nitatoa mafunuo yangu, alafu fanya ya kwako. Tangu pale nilishuka na kunyenyekea Mungu wangu na kuendelea vile ambavyo Mungu ananipa mafunuo mbalimbali na kutumikia Mungu. Wapenzi wangu, wazazi wangu, unavyoniona hivi, ungekutana na mimi njiani ungenikimbia ukasema mwehu kichaa, mwokota vitu majalalani. Hii tunapewa mzigo mzito sana, na Mungu, mzigo mzito. Tuna heshima zako, uwe hivi, uwe hivi, tuna heshima zako. Ni mtu tuna heshima. Nilikwambia siku ya kwanza tuna watoto 9, mmoja tu ndo amebaki yuko chuo kikuu, wengine wote wana kazi zao na bidii zao, lakini sisi Mungu ametupa mzigo mzito kwenda huko na huko hivi, kana kwamba hatuna kazi au hatuna makao. Tunayo. Tunamtumikia Mungu kwa jinsi alivyotuita, na hivi ndivyo tunavyofanya. Kuna mtoto ametoa sadaka hapa, mke wangu atachukua, atafulia hii suti yangu, kwa sababu hata askofu alimuuliza mke wangu, hivi hizi nguo huwa unafuaje? Lakini anavumilia kwa sababu alipewa mzigo huo. Muunge mkono huyu mtoto aliyepewa sabuni hii. Kama unataka kumtolea Mungu, lete hapa, alafu nikuombee, tuendelee na neno ambalo nataka nikuombee. Kama Ayubu alipatwa na mazito sana ya kutisha kutisha, lakini nilipokuwa napewa ujumbe huu, mambo ambayo Mungu alikuwa ananiambia hapa yalikuwa yananitisha, yananishangaza sana, kwamba kumbe shetani kama shetani kuna mambo anafanya kwa ajili ya kanisa, kuanzia kanisa la Adamu, manabii, mitume na mpaka sasa. Mambo anayofanya shetani nilikuwa nashangaa sana. Tunapita na tunasoma hizi habari, tutaangalia kitabu cha Ayubu sura ya kwanza na ile ya pili. Tunayapita mambo haya, tunapita, tunasoma, tunaendelea. Kumbe kuna kitu ambacho shetani tangu mwanzo kwa Adamu amefanya mpaka mitume, mpaka jangwani, mpaka leo kwa kanisa. Shetani anachokifanya ni kuangalia kile kitu ambacho Mungu ameweka kwa mtu, awe mchungaji, nabii, mtume, mwalimu na mwinjilisti kama mimi, na mwimbaji, na mzee wa kanisa na mashemasi, awe mke wa mchungaji, awe mke wa nabii, mwalimu, vivyo hivyo, awe mke wako au mmeo. Na mambo tu anafanya shetani ili kuhakikisha anashindana katika ulimwengu wa roho na kanisa. Na usilione linadhoofika hili kanisa. Kuna kitu shetani